Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu kutamani mwisho mwema. Wa an Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la yatamannina ahadakum almaut lidharra asabahu fa in kana fa'ilan falyaqul Allahumma ahyini ma kanat hayat khairan li wa tawaffani idha kanat alwafat khairan li, muttafaqun alayhi. Yani imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, alieleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yeyote miongoni mwenu asitamani kufa kwa sababu ya madhara ya matatizo yaliyompata, basi ikimbidi ayatamani mauti, basi aombe kwa kusema Allahumma ahyini ma kanat alhayat khairan li watawaffani idha kanat alwafat khairan li, muttafaqun alayhi. Yani ikiwa itambidi yani ayatamani mauti, basi aombe kwa kusema ewe Mola wangu niachie niishi, yani niachie kuwa hai ikiwa maisha yana kheri kwangu, na niachie nife ikiwa kufa ni kheri kwangu. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Dada zangu katika imani, hii ni moja kati ya dua ambayo kwamba aliomba Nabii Yusuf alayhi salam akisema Allahumma ahyini, Allahumma yani tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, yani ewe Mwenyezi Mungu nifishe nikiwa Muislamu na unikutanishe na waja wema. Dada zangu katika imani, hadithi hii inakataza mtu kutamani kifo, lakini umewekwa mlango wazi kwa wale waliokuwa hawana budi isipokuwa kutamani kufa, basi waombe dua hii ili wamwache Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yani awaamulie lenye kheri kwao, ikiwa kuendelea kuishi au kufa ni kheri kwao. Dada zangu katika imani, binadamu maadamu anaishi duniani labuda yani kupata matatizo, kupata misukosuko ya dunia, kupata balaa ya hapa na pale. Na njia ya pekee dada zangu katika imani ya kuepukana na hayo matatizo au misukosuko au balaa ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwakilishia, yani kumwakilisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo matatizo ya yote yetu, na tuwe na subra kwa yale yani yanayotufikia. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yani mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie kuwa yani hakitufiki kitu isipokuwa ameshakiandika na tumtegemee yeye tu. Hii dada zangu katika iman imekuja katika Surat At-Tauba aya ya 51. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul lan yusibuna illa ma kataba Allahu lana huwa maulana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Sema halitusibu ila alilotuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye Mola wetu mlinzi, na waumini wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala tu. Dada zangu katika imani, pale tunapofikiwa na balaa na matatizo na misukosuko, Hatutakiwi kutamani mauti, maana mauti na uhai ni maumbile aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kazi yetu ni kumwabudu na kufanya matendo mema na kuwa na subra, na yaliyobakia ni kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea yeye peke yake, muumba wa kila kitu, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mulk aya ya pili, baada audhu billahi minashaitani rajim, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Allah ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni ni nani miongoni mwenyu mwenye vitendo vizuri zaidi, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha. Dada zangu katika imani, binadamu hajui kuwa kufa kwake au kubakia hai duniani, yani ipi kwake ni kheri. Maana unaweza ukaendelea kuishi au ukapata faraja matatizo ya misukosuko na balaa yani yakaondoshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukawa una uwezo mkubwa wa kufanya mema. Au upande wa pili unaweza ukafa pale ulipotamani, yani mauti ya kufikie wakati wa shida, lakini mwisho wa maisha yako hayo yakawa si mazuri. Tunatakiwa dada zangu katika iman tusikate tamaa kwa rehma na faraji ya Allah subhana wa ta'ala. Dada zangu katika iman, kwa wale waliochoka na maisha ya ulimwengu na wana akili yani timamu, wakawa wanafikiria yani kujiua, basi wakae wakijua kwa mwenye kujiua anakuwa ni mtu wa motoni, waliyadhu billahi min dhalik, hata ikiwa alikuwa anafanya mema kiasi gani. Dada zangu katika iman, mwisho ni motoni. Tujiepushe na fikra za kishetani kama hizo. Ikiwa tuna matatizo, tuna shida, tuna misukosuko, wako dada zangu katika imani waliokuwa nazo zaidi yetu sisi kwa mara nyingi sana. Mfano, Nabii Ayub alikuwa na matatizo na ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa yani na matatizo ya maradhi, matatizo ya kupoteza watoto wake, matatizo ya kupoteza mali yake, lakini alikuwa na subra. Dada zangu katika imani. Ukija kwa Nabii Yusuf alayhi salam, alikuwa na matatizo ya kufanyiwa dhulma na ndugu zake, lakini alikuwa na subra kiwango kikubwa, dada zangu katika imani. Kwa hivyo ikiwa tuko katika matatizo, tuko katika shida, tuko katika misukosuko, wako dada zangu katika imani, miongoni mwa waja wema, miongoni mwa mitume waliokuwa yani na shida na misukosuko na balaa zaidi yetu sisi kwa mara nyingi sana. Na ikiwa dada zangu katika imani, yani tunayemtegemea kuwa ni sababu ya riziki yetu, ndiye aliye yani turuzuku wewe, au ndiye aliyeturuzuku mimi na wewe, basi hiyo ni sababu tu kuwa yeye ndio sababu ya sisi kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, tuzidishe, tupasa kuzidisha sana ibada wakati wa misukosuko, wakati wa matatizo, wakati wa balaa, na tunatakiwa kadhalika kuwa na subra ya hali ya juu, dada zangu katika imani, na kuzidisha ibada. Tuzidishe ibada kwa kusoma Quran kwa wingi na kutadabbar katika aya tunazozisoma, na tunatakiwa kadhalika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila saa na dakika, na kuleta istighfar kwa wingi, dada zangu katika imani, na kuswali kwa wakati wake, na kuswali kwa ikhlas, na kufanya ibada zote kwa ikhlas, kufunga, Kutoa sadaka, ibada zote tukufu tuzifanye kwa ikhlas wakati wa misukosuko. Tuzidishe ibada hizi dada zangu katika imani, tuzidishe ili tufanye nini? Yani tujiweke katika ibada ili nyoyo zetu zitulie na kuburudika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Rad aya 28, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, wale walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala au kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nyoyo yani hutua. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri na atupe mwisho mema na tuepushe na fikra za kishetani ya kufikiria kuwa wakati wa matatizo na misukosuko na dhiki, yani ni kheri mauti kwetu kuliko uhai. Atuepushe na fikra kama hizi. Shukran jazila.